Bwana, tunaposema ting tapa ting, yani kitu baada ya kitu, na hiyo ndo slogan ya Clan TV Online, elimu burudani. Mimi naitwa Libero Kione Hamis Mauruku. Bwana, leo katika Ramani Show ya Clan TV Online tupo naye dada yetu hapa mwenyewe. Kwanza anajitambulisha anaitwa nani, alafu kuna story moja imejificha nyuma pazia. Watu wengi leo watashangaa sana kuisikia hapa na kumuona mwenyewe akizungumza. Kwanza tuanze kwa jina lako.
Mimi naitwa Aisha Forogo Ngoma. Wengi wananitambua kama Aisha Ngoma. Mara nyingi ukimwongelea Aisha, watu ambao wanajua sana Instagram wanajua Aisha ni mwigizaji wa kunakilisha sauti pale Azam TV, ambaye nimefanya Sultan kama Hadija Sultana, nimefanya Betrayal kama Malisa yule Shosti, kwa vitu kama hivyo yani. Na sasa hivi niko kwenye Kulfi kama bibi yake Amaira yule cutie, bibi asiyetaka kuzeeka.
Bwana, huyu ndo Aisha Ngoma. Wengi tumemjua kama mwandishi wa habari Aisha Ngoma huyu, wengine tumemjua kama mwigizaji, lakini tustiki hapo hapo kwa Aisha Ngoma kwenye eneo la kunakilisha sauti. Wengine wanaita kufanya dubbing, wengine wanaita kuigiza sauti katika tamthilia ya Kulfi. Hii tamthilia ya Kulfi bwana inarushwa kupitia Azam 2, si ndio? Sasa pale pale Azam bwana wako wengi sana. Sasa yeye umemsikia amesema anaigiza sauti ya nani vile?
Cutie, bibi asiyetaka kuzeeka, yani asiyetaka kuitwa bibi wala mama mkubwa, yani anataka kuitwa cutie.
Hapo hapo pengine labda wafahamishe namna bibi anavyoongea,
Of course, kwa nani, kwa cutie nimetumia sauti yangu tu ya kawaida hivi hivi ninavyoongea.
lakini kule kwingine kwa Sultan.
Sultan nilitumia yani sauti ya Hadija ilikuwa ya upole, yani like Ibrahim. Yani mtu mmoja ambaye ni mpole, mnyenyekevu, mwenye hofu, yani asiyejiamini.
Bwana, tunazungumzia vipaji na hii ni maana halisi ya kuwa talented. Aisha Ngoma yeye, mbali ya kuwa mwandishi wa habari huko, mbali ya kuwa muigizaji kwa maana filamu anacheza, lakini amekuwa anaigiza sauti. Tumeshuhudia baadhi ya makampuni mengi tu yakisafiri kwenda nje huko kuchukua wasanii hapa na kuwasafirisha hususan nchi ya China, lakini Aisha Ngoma yeye hapa hapa nyumbani anakomaa pale Azam. Sasa labda Aisha Ngoma, wakati unaanza, labda kitu gani ambacho kilipelekea kukufanya wewe ukavutika na tasnia hiyo ya uigizaji wa sauti?
Kwanza kabisa uigizaji wa sauti ni passion. Nikisema passion nadhani ninakuwa naeleweka kidogo. Yani kitu kitoke moyoni. Kwamba mimi hapa ni napenda sana mambo ya uigizaji kwa ujumla. Yani mimi ni msanii tangu nazaliwa. Shafanya mambo mengi sana, ni vituko vituko vingi. Yani ni mtu wa vituko actually. Naweza nikasema hivyo, mimi ni mtu wa vituko sana. Yani hata kama kawaida, yani hata ukija kwenye eneo langu nalofanyia dubbing ya watu wanaonizunguka, ukiwauliza Aisha ni mtu wa aina gani, watakwambia Aisha anazingua. Yani kuna muda yani hivyo, yani niko charming sana na vituko. Naweza nikafanya kitu sio kwamba kwamba mimi nimetarajia ile watu wacheke, lakini watacheka. Huyo ndo mimi, yani ndo nilivyo, yani in nature. Si kwamba ninaigiza, yani kuna muda tu yani na mambo yangu naweza nikafanya, nikaongea jambo nikakuta mtu anacheka.
Kila kitu anasema kina changamoto. Labda changamoto gani kubwa Aisha Ngoma katika kazi yako ya kuigiza sauti?
Well, changamoto kubwa kwa sasa ni kutambulika kwa yani serikalini. Unajua tulipofikia sasa hivi dubbing ifike hatua kwamba na sisi tutambulike kama ni kazi pia ambayo ina yani kazi inatambulika yani kiserikali, kwamba tuna uwezo wa kuburudisha na kuwafahamisha watu kitu ambacho kimefanywa kwenye tamthilia fulani. Let's say mimi labda kwenye labda wengi labda waliangalia Betrayal, sawa, ile ya Kifilipino, lakini hawalikuwa hawajui Kifilipino, labda walikuwa wanaangalia tu matendo nini nini. Lakini mimi kwa ajili ya nilivyoletwa tukaanza kuitafsiri Kiswahili na kuanza kuifanyia nani dubbing, yani kunakilisha sauti, ukaona kabisa kwamba okay, kumbe Malisa alikuwa ni mwanamke wa aina fulani hivi ambaye yani mapepe, ambaye kuna muda alikuwa ni rafiki, kuna muda alikuwa sio rafiki kwa sababu ya vile yeye anavyoamini maisha ni nini. Kwa hiyo kwa Kwa lugha ile ya Kifilipino ilikuwa ni swala gumu sana mtu kuelewa. Yaani unaona tu matendo kwamba kamshawishi mwenzie labda kafanya hivi kafanya hivi, lakini hujui, labda uone subtitle pale ya Kiingereza kwa na wanaojua Kiingereza. Sasa wenzangu na mie ambao la 7A la 7B inakuwa ni nini, mtihani kidogo. Lakini sasa hivi swala la dubbing limefanya kwamba yani dunia imekuwa kijiji. Sawa, eh? Kwamba mimi ninaweza kukusimulia wewe tamthilia fulani, akaongea hivi akasema hivi akasema hivi, kwa sababu ni kweli ndio kile kitu ambacho ninakisema na ni kweli ambacho ni kitu anakitafsiri, kwa sababu sisi hatutafsiri uongo. Yaani tunaongea, yani ile inakuja na subtitle ya Kiingereza. Kwa hiyo sisi inatolewa kwenye subtitle ya Kiingereza, wanaiweka kwenye nini? Kwenye script ya Kiswahili ambayo ndo sisi pale tunaiongea. Na ukija kwenye swala la dubbing ni swala la kuigiza. Sawa? Sio kusoma tu. Kusoma kila mtu anajua. Yaani kione hata wewe nikisema sasa hivi hapa nikupe karatasi usome unajua. Lakini swala la dubbing liko tofauti kidogo. Pale unatakiwa kwanza ukimwona karakta yako umjue yule karakta yako ni mtu aina gani, ana tempa zipi, anaongea vipi, kisha ndo uende naye. Ndio maana unakuta mfano anasema wameendana, wameendana ni kwa sababu amemsoma mtu wake akajua ni mtu wa aina gani na atamvisha sauti ipi au ataongea vipi ili kuendana na yule mtu. Kwa hiyo ni swala zima la kumsoma mtu na kuongea zaidi.
Tunapozungumzia swala la dubbing, si ndio? Pengine kule, hebu tu share moment kidogo na raia wanaokutazama. Mambo gani ukikosea kosea kule labda yanakuwa kwako yanakutoa kwenye mood hivi?
Kwanza mimi naomba ni shake. Mara ya kwanza mimi jua nimefika tu nani Azam, nikakutana na mzigo wa Sultan. Sawa eh? Kumbuka ni mgeni, ndio maana nikakwambia kusoma sio kufanya dubbing. Yani dubbing ile ni art, sawa eh? Nimepewa character ya yule mtu. Kwanza nilishukuru Mungu kwa sababu nilimuona kwamba amepoa, na mimi kipindi kile nilikuwa bado mgeni, yani muule uoga. Kwa hiyo nikawa naifanya, lakini bado kuna muda unakosea. Unajua sisi watu wa pwani tuna matatizo sana ya R na L. Sasa utakuta saa nyingine unaongea neno nilifikiri, unasema nilifikiri, unarudishwa tena, sio hivyo, amna nilifikiri, nilifikiri, sijui nilifanya nini hivyo. Yani kwa unajikuta yani zile nani zile R na L zinanifanya muda mwingine kwamba ukiona neno lina R mbele inabidi uliwahi haraka, nakwambia hapana, sio hivyo, rudi ongea, sio kwamba una nani yani, au sio swala la kukurupuka, natakiwa uongee. Kwa hiyo yani ni vitu ambavyo vilikuwa vinakunani, yani vinakufanya sometimes unaweza ukiona neno ukastuck kwanza, usiongea vipi, hebu ongea bwana, kwa sababu kulitafuta lile neno tafadhali, tafadhali. Umeona? Yaani kuna vitu vingine yani ni Kiswahili lakini unajikuta kwamba Kiswahili chako mwenyewe ila unakiogopa.
Labda neno moja kwa watu ambao pengine wanatamani na wao siku moja wawe kama Aisha. Na Aisha inawezekana watu hawakuoni lakini wanasikia sauti, lakini unawa-inspire vipi watu ambao na wao siku moja wangetamani kuwa kama wewe?
Kila kitu kinawezekana, kila kitu kinawezekana. Kwa sababu kama mimi sikutegemea kama ningetoka kwenye fani yangu, mimi nilikuwa mwandishi. Yaani mimi mara nyingi tuseme mimi niko nyuma ya kila kitu. Kwa sababu naposema mwandishi, mimi nilikuwa mwandishi wa gazeti, sawa? Nimefanya Mwananchi, nikafanya ya Jambo Leo, magazeti mengine ambayo nilipitaga field, sijui Uhuru, umeona eh? Lakini ni mtu ambaye niko nyuma ya kitu. Kwa mtu hata akisoma, mtu anasoma tu article yako. Kwa mtu anasoma Aisha Ngoma ni nani, labda vile vijimakala, vi nini nini. Kwa mtu Aisha Ngoma ni nani, yani hivyo. Nikaja tena huku pia bado niko nyuma kwa sababu sionekani, mtu anasikia tu sauti. Lakini alhamdulillah mtu anasikia sauti yako anakutafuta. Yani anakutafuta, let's say hivyo kwamba Instagram account, Facebook account nilikuwa nayo, lakini sasa kwa sasa situmii, natumia sana Instagram. Kwa hiyo mtu anakutafuta, anakuuliza, watu wengi mtu anakuambia mimi nataka kufanya hivyo, sio nifanyaje? Mara nyingi pale waga wanatoaga chance pia kwamba kwa mtu ambaye unahisi unaweza kufanya hicho kitu. Lakini sasa ukienda pale afu ukajikuta kwamba una nani, yani umefanya, yani uko on test, umekaa pale on test labda ukafanya kitu alafu Ukaonekana kwamba hauko vizuri, utaambiwa uende kwanza ukafanye tena mazoezi ili urudi tena kama ni kitu ambacho unakipenda. Kwa hiyo ni chance ambayo kila mtu ambaye anahisi ana kipaji anaweza akafanya.
Neno lako tu moja la mwisho kwa wanaokufuatilia, pengine na mtu ndio mara ya kwanza atakuona, labda neno lako unawaambia nini?
Jamani, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kuna majambo makubwa sana mwaka huu yanatakiwa yafanyike. Yaani makubwa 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 mno. Kwa hiyo naomba dua zenu, naomba mapokezi yenu. Hivyo.